Eti mnatafuta mlango wa nyuma muweze kuingia ndani ya serikali. Mtatumia mlango wa mbele kwa kuzungumza na wananchi na kuwaambia ni nini mtafanya au ni nini mlifanya ili mkomboe hawa watu.
Akizungumza katika ufunguzi wa ofisi ya chama cha UDA Barawa Bamburi, eneo bunge la Kisauni, mbunge wa Nyali Mohamed Ali amewakosoa na kuwaonya wanaopanga kutengeneza muungano kwamba wana mipango ya kujifaidisha matumbo yao na kutengeneza nafasi zao za kupata kazi na kuacha wakazi wakiendelea kuteseka. Aidha, ameutaja muungano huo kuwa haramu, akitaja usiokuwa na faida kwa wananchi.
Na wanisikize mahala popote walipo. Hakuna muungano haramu tutakubali hapa Mombasa. Kwa sababu nyinyi mnaosema muungano ni wale wale wa 2017 mpaka saa hii mliungana mkaweka nafasi za kazi, tumbo zenyu, mkasahau wa wananchi. Hakuna vile chama tawala na chama cha upinzani kitafanya muungano na kujiita chama moja. Haiwezekani katika ndoto, katika mafikiria ya binadamu, haiwezekani. UDA itasalia kuwa UDA na ODM itasalia kuwa ODM.
Vilevile Mohamed Ali ametaja kwamba kaunti ya Mombasa bado iko nyuma kimaendeleo, huku hospitali kuu ikisalia hiyo hiyo tangia mkoloni, huku kaunti zingine zikiimarika.
Kaunti zote, hii kaunti yetu tu ndio iko nyuma kimaendeleo na kila kitu. Ni kaunti ambaye hospitali ni moja tangu Kenya kupata uhuru. Kaunti zingine wanajenga hospitali, kaunti zingine wanaboresha huduma, kuunganisha watu barabara, wanaweka usalama, wanaweza kuhakikisha kuna bima ya afya kwa watu hapa, wanaweza kuhakikisha barabara zinapitika, watoto wanawekeza elimu na kupewa elimu ya kutosha.
Aidha, mbunge huyo ameahidi wakazi hao kwamba atawezesha kina mama kupitia miradi mbalimbali ya fedha ili kujiimarisha.
Tutaleta ile pesa ya miradi ya kina mama hapa mashinani, tuweze kutunuku wamama wa hapa Barawa kabla ya kuvuka na kwenda Mwakirunge na sehemu zingine.
Kwa upande wake, Shafi Mwakazi anayemezea mate kiti cha ubunge Kisauni amewataka wakazi wa Mombasa kushirikiana na serikali ya UDA ili kukomesha masaibu yanayowakumba, akitaja kwamba swala la kupokonywa kwa mashamba na ukosefu wa hatimiliki umewaathiri pakubwa.
Njia hii ni nzito, lakini sisi tushikane pamoja. Mbio zetu ni zile za kobe, si za sungura. Twafanya kugusana, tukigusana mpaka huko mwisho. Maisha yangu mimi sitatulia kama kweli sisi tunaishi katika mashamba ambayo ni ya uskota ndani ya Kisauni, ndani ya Mombasa nzima. Kila siku tunabumurushwa kubunjiwa nyumba huku kwetu. Tufanye nini? Mama amechukua loan katika Kenya Women, ameenda kujenga kibanda chake kwa kiwanja ya 50 by 50. Kesho anakuja kubomolewa, ana loan kwa Kenya Women, hajui watoto wapeleke wapi.
Nikiripotia runinga Shifaa kutoka Barawa, Mombasa, jina langu ni Edwin Mwandau.